Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Dosa, tuhamie upande wa watani zenu Simba Sports Club. Yupo kwenye kundi ambalo wamekutana na baadhi ya vilabu, vilabu ambavyo vinatokea Misri pale, vinatokea Tunisia, tumewaona. Nikiviangalia kwa haraka haraka nitakutajia hapo. Kundi la Simba wana klabu kutokea Tunisia. Simba tumeona wana klabu kutokea Angola, vitu kama hivyo. Kwa unavyoiona Simba imezoea kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Leo hii tunaweka shirikisho na kwenye kundi lao, kundi A pia nao wapo Simba kama hivyo kwa Young Africans. Wako juu kabisa. Unawapa advantage kubwa ya kwenda kupita hatua ya robo finali.
Simba ipo shirikisho au Simba ipo kombe la wakina mama?
Shirikisho.
Simba ipo shirikisho au kombe la wakina mama?
Mimi nafahamu ni shirikisho CAF.
Wewe leo unapingana na Mwina Kaduguda? Unapingana naye?
Mimi nafuata CAF, linaitwa kombe la shirikisho.
Wewe umfuati Mwina Kaduguda, umwamini? Mwina Kaduguda akasema kombe la shirikisho ni kombe la wakina mama, kweli sio kweli?
Alisema.
Alisema kusema. Sasa sisi tuingizie habari za wakina mama?
Wewe unakiri pia ulicheza hilo kombe, lakini
Wewe unataka sisi tuzungumze kombe la wakina mama?
tunawazungumzia Simba ambao wao Simba wanawakilisha taifa pia.
Washo pamoja na kombe lao la wakina mama. Tunawaombea. Kutokana hata Yanga Queens pia tunaombea baraka. Hata Simba Queens inaposhiriki mashindano ya shirikisho, mashindano ya Afrika, tunaombea baraka. Na hawa wanaoshiriki kombe la wakina mama tunawaombea kila laheri inshallah.
Simba Giant barani Afrika yuko shirikisho kwenye kundi lake, unamuona akitoboa kirahisi.
Wewe ndio unasema giant. Wewe.
Katika vilabu 10 yupo.
Hey, timu hajacheza hata finali moja unasema giant. Hivyo unaelewa maana giant? Na hii shida kubwa ya waandishi.
Ndio.
Ndio maana ninaposema baadhi ya 70% mpaka 80 waandishi wengi ni watoto 2000. Leo unatumia kipaza chako cha JR unasema Simba ni giant. Wewe unajua sababu za giant?
Sisi tunafuata renki za CAF.
Wewe unajua sababu za mtu kuwa giant? Kwa nini Real Madrid tunamwambia ni giant wa dunia?
Ndio. Anajua
Kwa nini Al Ahly tunasema ni giant wa nani wa Afrika?
amebeba kombe la mabingwa mara nyingi.
Simba kabeba nini? Swali hilo wachie wenyewe wana Simba.
Tunafuata renki.
Sasa kuna urenki na ujanti ni tofauti. Renki na ujanti ni nini?
Tofauti. Lakini Simba kwenye poti alikuwa kwa poti A, poti ya kwanza katika vilabu ambavyo strong kule.
Wewe umesema ni giant. Na nimekuambia kwa nini Real Madrid anaambiwa ni giant wa dunia? Kwa nini Al Ahly anaambiwa ni giant wa Afrika?
Alibeba UEFA mara nyingi.
Kwa sababu ana makombe. Simba ana nini? Simba ana deserve kuwa ni giant. Tutoke huko kwenye propaganda. Niwaombee tu wana Simba. Mungu ape baraka na Mungu akawasimamie kwenye mashindano yao ya kina mama.
Bwana.
Aye.
Dosa umekataa kabisa kuita shirikisho.
Mimi namfuata Mwina Kaduguda. Yaani mimi ninavyojua mpira simshinde Mwina Kaduguda. Na hakuna mwandishi anaujua mpira zaidi ya Kaduguda. Yupo kwenye hii tasnia zaidi ya miaka 50. Huyo anakushindana naye.
Huwezi kushindana naye.
Na huyo ndo alosema kombe la shirikisho ni kombe la kina mama. Kweli sio kweli? Wewe JR, shukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunifahamu mimi kabla hujamaliza mwendo wako duniani.
Sawa sawa.
Nina mambo mengi ya kukwambia. Na hili endelea kunaombea dua na baraka. Mungu anipe riziki halali, Mungu anipe umri mrefu. Kuna mambo mazuri atakuja nikwambie.
Sawa sawa. Umekataa kabisa kumzungumzia mtani.
Si yote nikazungumzia mashindano ya kina mama. Mashindano nazungumzia mimi ni mashindano ya wanaume.
Wapi? Mtaje mchezaji wako. Mtaje mchezaji wako.
Na sisi tunazungumzia football. Aya, tutafsiri football ni nini?
Nakusikiza wewe Dosa.
Football ni mpira wa miguu. Na Mwina Kaduguda namnukuu alitamka wanaocheza mashindano ya shirikisho wanashindana mashindano ya kina mama. Simba kwa kombe gani?
Shirikisho.
Ni mashindano ya kina nini? Ya kina nani? Wewe huwezi kusema, lakini mimi nakwambia shirikisho na mashindano ya kina mama.
Wana Simba wamezoea kumuona Dosa akizungumzia mpira. Wataka wapate maoni ya Dosa akizungumzia Simba yao. Wamezoea kumsikia Dosa akizungumzia wachezaji akisema huyu ana quality, huyu ana quality, na kweli kitu kinakuwa black and white.
Mimi nazungumzia mashindano, sizungumzii wachezaji. Kama wao kwenye hili wanataka mimi niwazungumzie quality ya wachezaji wao, na sio dhambi, basi wamwambie Mwina Kaduguda afute kwamba anaocheza mashindano ya shirikisho anacheza kombe la kina mama.
Sawa sawa Dosa.
Akifuta hiyo kauli, tunakuja tunawaambia nini cha kufanya na nyinyi mwende finali.
Sawa. Simple question, unaona akienda robo finali?
Naombea Mungu mama yetu Samia Suluhu Hassan, mwana michezo namba 1 nchini Tanzania, anasema kwenye utaifa tufanyaje? Na ndio maana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwenye hizi mechi za kimataifa amediriki kutoa goli milioni 5.
Tuwaunge mkono.
Kwa nini anatoa? Kwa sababu anataka kuweka usawa, kwa sababu anataka kulinda tasnia ya mpira nchini Tanzania. Na ndio maana anapambana kuhakikisha kwamba anawapa motisha Simba na Yanga kuhakikisha wanafanyaje? Wanafuzu. Na anaenda mbali, anasema kwenye mashindano inawezekana Mwina Kaduguda alikosea kauli yake. Na kama akakosea na sisi tunaenda umo umo alipokosea. Inawezekana hata mashindano ya Afrika pia akashiriki wakina mama. Huko pia tunamwomba mama yetu Samia Suluhu apeleke motisha.
Hapo unazungumzia Simba Queens na Yanga.
CAF Champions League. CAF Champions League imetoa draw yao mashindano ya wanaume. Lakini huko aliposema Mwina Kaduguda kwamba kombe la shirikisho ni kombe la wakina mama, ni kombe wanaoshiriki wakina mama, pia draw yao imefanyaje? Sio dhambi.
Unaizungumzia draw ya shirikisho ilikuwa saa 8.
Sio dhambi kuombea baraka wakina mama.
Sawa sawa Dosa. Neno lolote kwa wanamichezo unawaambia nini sasa? Ikiwa tayari kila mmoja amefahamu klabu yake inaenda kukutana na kina nani, wapinzani wao kina nani, na tayari tumeona mpaka tarehe za mechi kuanzia mwezi wa 11, wengine mwezi wa 12 mpaka kuendelea.
Kwanza ni muombe Mwina Kaduguda mzee wetu aende akafute hii kauli. Sio dhambi mtu mzima kuomba radhi. Aende akafute ili kulinda maslahi mapana ya football nchini Tanzania. Yaani haiwezekani mtoto wa mwenzako akawa ameharibika ukawa na kumsema. Waswahili wanasema usivuke mamba, usicheke mamba kama hujavuka.
Hujavuka mto.
Wahenga wanasema usicheke mamba kama hujavuka.
Hujavuka mto.
Mwina Kaduguda aombe radhi. Ametia dosari mpira wetu wa Tanzania. Ametia dosari maslahi ya Simba Sport Club. Leo sisi tunatambua kombe la shirikisho ni kombe la wakina mama. Na mimi mtu akinifuata nitamwambia hii kauli amezungumza aliyekuwa kiongozi wenu Mwina Kaduguda kwamba anacheza kombe la shirikisho ni kombe mashindano ya kina nani?
Kina mama.
Lakini tuwaombee sana viongozi wetu waendelee kututendea haki. Tuwaombee sana wachezaji wetu wapate nguvu, wapate baraka. Tuziombee sana hizi timu mbili. Tunataka kulinda maslahi ya football nchini Tanzania. Tunafahamu sisi na Yanga ni watani. Kuna nyakati tunacharuana na kuna nyakati tunaombea na Mungu. Mimi binafsi nawaombea sana watani wetu. Mimi binafsi naungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwenye utaifa tusimame kitu.
Mmoja.
Naombea sana Simba baraka.
Sawa sawa. Bwana Midosa, nikushukuru.
Asante sana. Asante sana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu.
Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.